Hakika siku hii ni muhimu kwa mamlaka ya serikali mtandao nchini, lakini kwangu mimi kama waziri ambaye ninahudumu ndani ya Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, pamoja na serikali kwa ujumla. Na kwa kuwa mamlaka hii inashughulikia kutoa huduma kwa Watanzania, nadhani ni siku muhimu pia kwa wananchi wa Tanzania wanaopokea huduma za serikali. Tunafahamu kwamba matumizi ya TEHAMA serikalini yamekuwa yakiboresha utoaji wa huduma kwa Watanzania wote. Lakini vile vile, ili niweze kwenda na hotuba yangu vizuri, ni lazima nitoe shukrani za dhati kwa mapokezi ya wenzetu wenyeji wetu wa IGA kwangu, lakini na kwa wajumbe wa bodi wakiongozwa na mwenyekiti, lakini vile vile kunialika kuja kuwa mgeni rasmi wa uzinduzi wa bodi hii. Kwa kweli nawashukuruni sana. Lakini vile vile nitumie fursa hii kutoa pongezi za dhati kwako Dr. Musa Kisaka pamoja na wajumbe wote. Kwanza kwako wewe kuteuliwa na Mheshimiwa Rais. Jamani, Watanzania tuko wengi. Dokta, tuko wengi na wenye uwezo, weredi, uzalendo kwa taifa hili wako wengi. Taasisi hii ni taasisi nyeti sana kwa serikali, lakini kwa taifa kwa ujumla. Lakini Mheshimiwa Rais ameweka imani yako kwako Dokta. Kwa hiyo mimi nakupongeza sana. Lakini niwapongeze pia ninyi wajumbe wa bodi. Hayo yalikuwa ni majukumu yangu, lakini ni majukumu shirikishi. Wako watu pia tumefanya consultation ya kutosha kuona kama kweli wajumbe hawa wanaweza kutusaidia kuendesha chombo hiki. Ninafurahi kusema kwamba wote ambao tulishirikiana kwenye kufanya uteuzi walisema ninyi mnastahili na mnatosha. Kwa hiyo hongereni sana. Lakini pamoja na kuwapongeza, ninawashukuru kwa kukubali. Ungeweza kuwateua afu mkasema na hasa akina fulani hapo wangesema sisi tuna shughuli zetu. Shitindi, ungeweza kusema mimi bwana nimesha retire, ingawa siko tired lakini nina mambo yangu. Lakini kwa kweli nawashukuru sana, uteuzi mmeupokea, sisi tumewapa uteuzi na nyie mmeupokea tena kwa moyo mmoja, na mmekuwa wote mkisema kwamba tuko tayari kufanya kazi hii ya serikali. Jamani, tunawashukuru mno na tunawapongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya yote yamezingatia weledi na uzoefu wenu katika fani mbalimbali. Umechomeka tu pale mwanzo wakati nikianza kusema. Kwa hiyo matarajio yangu, lakini hasa matarajio ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, ni kwamba bodi hii mtatoa ushirikiano kikamilifu. Kwanza kwa wizara ambayo mnawajibika kwayo, lakini pili kwa mamlaka yenyewe. Na lengo letu ni kuona tu kwamba bodi inatusaidia kuboresha utendaji kazi katika taasisi za umma na hasa katika kutoa huduma kwa umma, kufanya huduma kwa umma zipatikane kwa urahisi ili umma wa Tanzania upate huduma bora. Hakuna shortcut, ni kupitia serikali mtandao. Kwa hiyo tunaamini bodi mtasimamia hilo pia. Lakini vile vile tunaamini huduma hizo zikisimamiwa vizuri na serikali mtandao zitapatikana kwa haraka. Na sio kwa haraka tu, pia kwa gharama nafuu kuliko ilivyo katika maeneo ambayo hakuna serikali mtandao, bado haijatengeneza mifumo ya utoaji huduma. Lakini sio hivyo tu, kama tutasimamia vizuri utendaji kazi wa serikali mtandao katika majukumu ya kila siku ya serikali, tutapunguza sana tatizo la rushwa. Kwa sababu ile hali ya wananchi kukutana na watendaji wa serikali mara kwa mara ni kishawishi kikubwa cha rushwa. Kupitia bodi hii mtakuwa mmetusaidia sana kututoa huko, na hivyo taifa letu likaendelea kufanya vizuri katika dhana ya utawala bora na hasa katika kuwatumikia wananchi.
Lakini yote kwa ujumla ni pamoja na kuhakikisha serikali na yenyewe inapata tija. Kwa nini tunasema serikali inapata tija? Kwa sababu tunaamini kabisa juhudi zinazowekwa na serikali kuifanya serikali kuwa ya kidijitali, kwa mfano kwenye upande wa ukusanyaji mapato, tunaamini tukisimamia vizuri masuala ya mifumo, mapato ya serikali ya ndani yataongezeka. Na sio swala la kuongeza ukusanyaji wa mapato tu, lakini na matumizi sahihi ya mapato yaliyokusanywa na serikali. Kwa hiyo ukitizama haya mambo yote unaona kabisa ufumbuzi ama solution ya haraka ya serikali ni kuhakikisha tunaingia kwa asilimia kubwa kwenye serikali mtandao, na hakuna mtu mwingine anayeweza kutufikisha hapo zaidi ya hii bodi ambayo tunaizindua leo. Kwa hiyo nikiwatizama ndugu zangu wajumbe wa bodi, Mheshimiwa Mwenyekiti, yani ni kama mimi nimebeba Watanzania, tunawaambia ehe, karibuni sasa na sisi tunawaangalia ili muweze kutusaidia. Tuna imani mtatusaidia na kazi hiyo itafanyika vizuri. Sasa hapo ndipo mtandao unapoanza kuwa una. Nadhani kuna watu wanaigusa switch hapo. Sasa ndugu zangu wajumbe wa bodi mkiongozwa na mwenyekiti, mimi na wenzangu tunampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa juhudi kubwa sana anazozifanya kwa sasa kuhakikisha matumizi ya TEHAMA ndani ya serikali na nchini kwa ujumla yanaendelea kuongezeka na kukua na kubadilika kwa kuzingatia mazingira na wakati tulionao. Kupitia uwekezaji mkubwa tunaofanya na unaofanyika hasa kwa kutenga bajeti ya serikali kwa ajili ya miradi mbalimbali ya kitehama, lakini na miradi mingine mikubwa ya kiuwekezaji, ikiwa ni pamoja na kuongeza wigo wa usambazaji wa mkongo wa taifa wa mawasiliano ili wananchi katika kila sehemu hapa nchini waweze kufikika kwa urahisi na kurahisisha upatikanaji wa huduma kwa njia ya mtandao, hata kwa kutumia zile simu za mikononi za aina ya chini kabisa, zile zinaitwa maarufu kitochi. Tungetamani yani Mtanzania hata akiwa na simu ya kitochi aweze kufikia huduma zote zinazotolewa na serikali kupitia kwenye mtandao wetu. Kwa hiyo uwekezaji kwa sasa ni mkubwa sana, na ninyi wenzetu mnapokuja mtakwenda kutusaidia kusimamia. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bodi, ndugu Naibu Katibu Mkuu, na sisi wote tunafahamu kwamba bodi ya mamlaka ya serikali mtandao haiundwi hewani, inaundwa kwa mujibu wa sheria ya serikali mtandao sura namba 273 kifungu kidogo cha 7 na kuipa bodi hii majukumu ya kazi kwa kupitia kifungu kidogo cha 8. Sasa mtakapoanza shughuli zenu, nadhani muanze hapo. Hapo ndipo pa kuanzia. Pale ndipo majukumu yenu yameainishwa wazi na sheria ambayo imetungwa na Bunge, na namna ya kufanya kazi mtaikuta kwenye vifungu hivyo vya sheria.
eGA ina MOU ya ushirikiano na e-government ya Zanzibar kwenye mafunzo na huduma za mifumo na miundombinu ya TEHAMA. Mbalimbali yametolewa na mifumo kadhaa imewezeshwa kutumika ndani ya SMZ. Aidha, mamlaka ina MOU ya ushirikiano na India na China na tumefaidika katika utekelezaji wa MOU hizo katika kujenga uwezo wa watu wetu. Mheshimiwa Waziri, pamoja na mafanikio haya kumekuwa na changamoto kadhaa kama vile baadhi ya taasisi za umma kutozingatia sheria, kanuni, viwango na miongozo ya serikali mtandao inayoelekeza matumizi sahihi na salama ya TEHAMA, hivyo kusababisha kuwepo kwa urudufu wa mifumo na baadhi ya mifumo kutozungumza na baadhi ya miradi ya TEHAMA ambayo haijaidhinishwa kama sheria na kanuni zinavyoelekeza. Mheshimiwa Waziri, katika kukabiliana na changamoto hizi, mamlaka imeendelea kusimamia na kuhimiza uzingatiaji wa sheria, kanuni, viwango na miongozo ya serikali mtandao katika taasisi za umma, ikiwa ni pamoja na kufanya kaguzi za mifumo, kufuatilia usalama wa mtandao, Kushughulikia viashiria vya matishio ya kiusalama mtandaoni, kutoa msaada wa kiufundi na kufanya utafiti na mafunzo katika serikali mtandao. Jitihada nyingine ni kuendelea kusimamia na kuendeleza miundombinu na mifumo shirikishi ya TEHAMA pamoja na kusimamia jitihada za kuhakikisha mifumo ya TEHAMA serikalini inabadilishana taarifa kupitia mfumo wa GovESB. Mheshimiwa Waziri, naomba kuhitimisha maelezo yangu kwa kuahidi kwa mara nyingine kutimiza maelekezo na kutoa ushirikiano wa kutosha kwa bodi ya mamlaka ya serikali mtandao utakayoizindua leo hii ili tuweze kufikia lengo la kuhakikisha matumizi sahihi na salama ya serikali mtandao.
Mheshimiwa Waziri, bodi hii ina jukumu la kisheria la kukushauri kuhusiana na mipango mipana ya serikali mtandao na mengine mengi ameyazungumza mtendaji mkuu. Kwa hiyo na tunaamini kwamba hii inatokana na dhamana kubwa iliyopewa chini ya mgawanyo wa majukumu au instrument iliyo chini ya ofisi yako. Mheshimiwa Waziri, utekelezaji wa jitihada za serikali mtandao ni moja ya maeneo muhimu sana ya maboresho yaliyofanyika kupitia au katika utumishi wa umma ambao umesaidia sana kuboresha utendaji kazi serikalini na katika utumishi kwa ujumla. Taasisi hii ya eGA ni kiwezeshi na ni kichocheo muhimu sana cha kulifanya taifa kufikia uchumi wa kidijitali. Sio hivyo tu, tunaamini eGA itatusaidia sana kufikia kwenye mapinduzi ya nne ya viwanda na kufikia utekelezaji wa dira ya taifa ya mwaka 2025. Ili kufikia hayo, bodi hii iliyopo mbele yako Mheshimiwa Waziri, ninaamini inapaswa kusimamia utekelezaji wa sera zinazohusu serikali mtandao, na sio kusimamia tu, kusimamia kwa ukamilifu ili iweze kutekeleza majukumu yake vizuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, majukumu ya bodi yameainishwa kwenye sheria. Naamini baada ya muda utawagawia makabrasha ambayo yameainisha mambo hayo mengi sana ambayo wanapaswa kuyafanya, lakini nitaje machache tu, mengine watasoma vizuri sana baadaye. Ya kwanza kabisa, kazi yao kubwa ni kukushauri kwa masuala mazima yanayohusiana na taasisi hii. Lakini mbili, wanapaswa kuidhinisha na kusimamia utekelezaji wa sera za eGA. Taasisi hii kwa mujibu wa sheria inapaswa kuteua na kuwathibitisha watumishi katika nafasi za uongozi. Lakini vile vile bodi hii inapaswa kuidhinisha mipango mkakati au mpango mkakati wa mamlaka na mpango kazi wa mwaka pamoja na bajeti ya kila mwaka. Na kama ilivyosema, mengine mengi tutayakuta kwenye makabrasha. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaamini kuwa bodi hii mpya inakwenda kuongeza kasi katika utekelezaji wa jitihada mbalimbali za serikali mtandao ambazo zilizokwisha kutekelezwa na zile ambazo zinapaswa kutekeleza hapo baadaye.
Mheshimiwa Waziri, awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na afya njema na kutuwezesha kukutana hapa leo. Hakika hii ni siku muhimu kwetu sisi kushuhudia uzinduzi wa bodi yetu ambayo tayari umeshaikabidhi vitendea kazi ili kuweza kusimamia taasisi hii muhimu katika utekelezaji wa jitihada za serikali mtandao kwa ajili ya kuboresha utendaji kazi katika taasisi za umma na utoaji wa huduma kwa umma. Mheshimiwa Waziri, kwa niaba ya wajumbe wa bodi ambao msimikwa leo, nishukuru wewe binafsi kwa kutenga muda wako ili kuzindua bodi hii, huku tukitambua kwamba majukumu mazito ulionayo ya kitaifa ni mengi. Pili, binafsi namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini na kuniteua kuwa mwenyekiti wa bodi ya kwanza ya taasisi hii. Taasisi hii ni nyeti iliyoanzishwa kwa ajili ya kuratibu, kusimamia na kukuza jitihada za serikali mtandao pamoja na kuhimiza uzingatiaji wa sera, sheria, kanuni, viwango na miongozo ya serikali kama ambavyo limeshaelezwa katika huduma yako. Mheshimiwa Waziri, Tunashukuru kwa kutupongeza in advance kama bodi ya kwanza, na naahidi kwamba tembo hatalitia maji. Naahidi kwamba kwa pamoja tumepokea majukumu, maelekezo na changamoto ambazo tumeshaziainisha. Tunakuahidi kwamba tutajitahidi kadri ya uwezo wetu na Mungu atusaidie kufanya kazi kwa uwezo wetu na weledi.